Sitaki kutuhamisha kupeleka WCIA.
Tuko Urusi kwanza.
Tuko Urusi kwanza, maoni yangu ndo hayo, wasituhamishe. Maana nilikuwa nazifuatilia.
Kwa hiyo bado tuko Urusi.
Tuko Urusi, tusihamishwe.
Sasa Urusi amehama yeye.
Amehamia wapi?
Ni kweli lakini unachokizungumza, lakini upande wa Urusi kule na Ukraine bado, lakini nadhani baadhi ya taarifa ambao wamezitoa yule msemaji wa ikulu ya Marekani
Mm.
anayefahamika kama mwanamama nani anaitwa Jim Pierre.
Mm.
Alisema wazi ya kwamba msaada ambao Marekani ameutoa kwa Ukraine wa bilioni 61 dola za Kimarekani huenda ikawa ndo package ya mwisho, lakini bilioni 61 sio hela ndogo.
Mm.
Nadhani ni package ambayo inaweza ikaenda mpaka mwaka 2025 26.
Sawa.
Kama matumizi yatakuwa mazuri kwa upande wa ZELENSKY, kwa sababu pia Umoja wa Ulaya, kwa taarifa tu ndugu yangu Santiago, umetenga euro bilioni 50 kwa ajili ya kumpatia ZELENSKY kama ndivyomuita, ama sisi tunamuitaga Myahudi wa michongo michongo, lakini amepambana kwa kiasi chake na pale alipo nadhani wameshamalizana sana na kuvunja ukuta wa Urusi ambaye inasemekana kila siku anajaribu Urusi kila siku anakuwa anajaribu kuweka, anajaribu kuboresha ngome yake.
Mm.
Kila siku anaboresha ngome yake. Sasa nchi ya namna hiyo kuingia nao vitani, ambao kila siku anajaribu kujifunza kupitia vita na kuweka ngome yake na kuwa ngumu zaidi. Sasa safari hii kwa nini usikii sana tumehamia Mashariki ya Kati?
Sawa.
Kwa sababu the winter, wanasema the winter war is coming.
Mm.
Kitabu ambacho alikiandika Montefiore, mwandishi mmoja wa Kirusi, akasema the winter is coming, akimaanisha kwamba kipindi cha msimu wa baridi, yani kuna baridi kali sana huko nchini Ukraine katika uwanja wa vita, yani ni barafu barafu barafu.
Mm.
Sasa
Tofauti na mwaka jana.
baridi kali sana sana sana. Sasa wote wamestack, yani hata mashambulizi ya vipo, ngoma zinapigwa, watu wako macho. Watu mbali kama kuna baridi, lakini watu wako macho, ngoma zinapigwa vizuri sana. Lakini sasa ukiangalia yani kama wametulia hivi, sababu kipindi cha baridi shughuli ni pevu.
Mm.
Wanajeshi wanastaka, yani shughuli ni pevu, na baridi ya kule ni baridi haswa ambayo ni barafu, yani mpaka vifaru, yani barafu ya uhakika. Sasa msimu huu wa baridi kidogo kumekuwa na utulivu, lakini mapambano yanaendelea, lakini hakuna mafanikio yote sana.
Sawa.
Hata vyombo vyao wenyewe vya Urusi wamehamia Mashariki ya Kati, hata vyombo vyao wenyewe hawatupi zile feedback tena kuhusu Urusi, kwa sababu ZELENSKY kifupi ni kwamba vita hivi ameshindwa, na Umoja wa Ulaya na Marekani alisema kwamba yeye ana uwezo wa kufadhili vita vyote vitatu kwa wakati mmoja, sababu ukiangalia ile nchi kwa kweli wana pesa nyingi.
Sawa. Mm.
Alisema ndugu yetu Mwakilembe huwa kila siku anatukumbushaga ya kwamba Tupac aliwahi kusema wanazo pesa ya kufadhili vita na ugaidi duniani, lakini hawana pesa ya kulisha watu maskini huku duniani.
Mm. Hiyo sawa.
Yaani pesa za kufadhili vita hizo pesa wanazo, lakini pesa za kulisha watu maskini hizo pesa nadhani hawana. Nadhani hawana. Kwa hiyo Santiago, kwa tangu tarehe 7 tukio lile litokee kule Mashariki ya Kati mpaka leo tunavyoongea ni siku ya 680 na tangu vita vya Ukraine vianze, siku ya 600 kuelekea siku ya 700, na mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumekamilisha siku 700 kama sio siku 800 tangu vita hivi vianze, ambavyo vimechangamsha dunia na vimesababisha mambo mengi, mifumo mingi sana imebadilika ya kidunia tangu vita hivi vianze. Kwa hiyo Santiago, ndugu yako ZELENSKY bado anapumulia mashine kama sio gesi, lakini nadhani msimu huu wa baridi umemfanya kidogo hata mashambulizi apunguziwe mashambulizi, kwa sababu Urusi anataka nini?
Mm.
Urusi anataka nini? Lakini wa magharibi nadhani kama ngoma itaendelea, Nadhani 2024 ndio mwaka haswa ambao unaweza pengine tukasikia mambo mengine makubwa, pengine ila mazungumzo tusitegemee sana, majimbo yale ndio yameshaenda. Na maana mazungumzo masharti ni magumu ambayo ZELENSKY ameyaweka, kumbuka, na umoja wa Ulaya na Marekani. Msimamo ni mgumu sana, na msimamo ambao ZELENSKY ameweka na Umoja wa Ulaya na Marekani ni kwamba Urusi atoe majimbo yake yote, cha kwanza. Majimbo yote yale yaachie yarudi upande wa Ukraine, na Urusi aondoe wanajeshi wake wote wote katika ardhi ya Ukraine, na Urusi alipe fidia ya uharibifu wote ambao umetokea nchini Ukraine kwa kipindi chote hicho, maana zaidi ya nyumba milioni 2 zimelambishwa mchanga, zimeshushwa chini, nyumba milioni 2. Sasa sio kitu kidogo, na kuingia vita na Urusi ni yaani unapoingia vita na Urusi ni jambo lingine. Ndio maana mtu pekee ambaye anaweza kupigana na Marekani mataifa mawili tu. Yaani ile bumper to bumper, mataifa mawili tu ni Urusi na China.
Na Marekani na China.
Ndio wanaweza wakapigana na Marekani. Lakini wengine wote waliobaki huku basi tu kelele zinakuwa nyingi. Lakini kwa sababu kumbuka pia Marekani kupitia Ukraine ikamsumbua sana Urusi, sababu pia moja ya malengo ya Marekani nadhani wala haikuwa kushinda vita. Tunawaambiaga watu malengo sio kushinda vita. Kwenye vita na malengo mengi sana. Moja wapo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Wao hawajali nyinyi mnaokufa. Na moja nyingine pia ni kufanyia majaribio silaha zao ili wauze silaha zao. Lakini nyingine pia ilikuwa ni kudhoofisha uchumi, kurudisha spidi ya Urusi nyuma ya kiuchumi na kisiasa. Umoja wa Ulaya kwa kumwekea vikwazo Urusi wamepoteza kama trilioni 1.7 hivi wamepoteza. Urusi naye kapoteza hela sambamba na hiyo, ama pengine zaidi na hiyo. Sasa ukiangalia mpaka sasa ZELENSKY ataendelea kujaribu na kujaribu, mwisho wa siku atapungua, atakuja kuacha, sababu pia mwaka ujao ni mwaka ambao chaguzi zinafanyika maeneo mengi duniani. Urusi wana uchaguzi mwaka ujao, Ukraine na uchaguzi, na Marekani kuna uchaguzi, na baadhi ya mataifa mengine kama Afrika Kusini na mataifa mengi kuna uchaguzi, na mwaka unaofuata Tanzania, unaofuata Kenya. Kwa hiyo ni tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia ukizingatia Urusi yeye hajabadili msimamo, bado ananyoosha kamba vizuri. Lakini haujasikia sana kuhusu Ukraine. Umesema bado tunabaki Ukraine kwa sababu tu ni kipindi cha msimu wa baridi. Lakini Ukraine juzi alishambulia, maana anashambulia majimbo ya Urusi, drones zinapaa angani na ndege za kivita zinapaa angani, na ndege zaidi ya 30 mpaka sasa za Ukraine zimeshatunguliwa. Baadhi ya ndege alitoka kutoka Umoja wa Ulaya zimeshatunguliwa. Na baadhi ya mavifaru mengi tu yameshatunguliwa. Baadhi ya magari karibia magari kama 2000 yameshatunguliwa. Tangu operation muhimu ianze ya ZELENSKY kukomboa majimbo yake, inaitwa counter offensive, tarehe 4 mwezi wa 6, wanajeshi 90,000 wameshauawa na wengine 90,000 wameuawa upande wa Ukraine.
Wanajeshi kuanzia mwezi wa 6.
Tarehe 4 mwezi wa 6 90,000 wamekwisha uawa mpaka sasa, na wengine 150,000 ni majeruhi kwa upande wa Ukraine, na mavifaru vimepigwa, mifumo ya ulinzi imepigwa. ZELENSKY bado hachoki kutushangaza, ameendelea kuwa na roho ngumu na ameendelea kushambulia baadhi ya maeneo ya Urusi. Hajaacha kushambulia, ameendelea kushambulia. Na juzi ameshambulia hapa nadhani ni magala ya silaha na baadhi ya sheli hizi, shehena za mafuta hizi. Ameshambulia upande wa Belgorod na baadhi ya maeneo huku Donbass ameendelea kushambulia kwa kutumia mfumo wa ulinzi ambao alipewa na Uingereza unaitwa Storm Shadow. Kwa hiyo hajaacha, lakini nadhani wanashinikiza kwamba hali ikiwa tofauti basi waingie kwenye mazungumzo. Lakini utakumbuka kauli ambayo alizungumza Dmitry Medvedev aliyesema kwamba tutapiga Ukraine mpaka ZELENSKY atembelee na magoti kutoka Kiev mpaka Urusi, mpaka atembelee na magoti.
Unajua Mpoki, mimi kinachokuwa kinanisikitisha Juzi juzi, siku zimepita kidogo, sio nyingi, ila sina kumbukumbu ilikuwa tarehe ngapi na nini. Alikuwa nani Vladimir Putin anatia sahihi za kujitoa kabisa kwenye nani ya nyuklia moja kwa moja. Nadhani ulifuatilia, umeshaiona.
Na ile si alishatangaza mwezi wa 11 mwaka jana,
Sasa juzi mwezi huu
ametia saini.
ametia saini kabisa ya kujitoa kwenye umoja wa nani wa nyuklia. Kwa hiyo muda wowote na siku yoyote zinaweza zikapigwa,
Kujitoa manake unajua manake ni nini?
au hatakiwi kupangiwa cha kufanya.
Ni ile sasa anaweza akazalisha anavyotaka yeye. Hata Marekani mwenyewe pia anazalisha anavyotaka yeye. Yaani sasa hivi kila mtu anazalisha anavyotaka yeye. Hakutakuwa na ile na ile monitoring ya kwamba wewe umezalisha hiki na hiki na hiki, hakuna.
Sawa.
Kwa hiyo unaona hata Marekani mwenyewe sijuzi ameonyesha picha anatengeneza atomic weapons ndo anaitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo hata Irani tunaona wako busy, hata Urusi wako busy. China anaongeza, anataka mpaka ifikapo 2030 awe na mabomu ya nyuklia 400 kwa sababu 400 kwenda 500 kwa sababu China yuko nyuma kidogo, lakini hiyo nyuklia wanamtengenezea nani? Kwa sababu wanamtengenezea nani hiyo nyuklia? Wanataka kumuulia nani? Itakuja kuwamaliza wao wenyewe. Watakuja wajichanganye, kwa sababu wewe unahifadhi ama nyuklia unahifadhi unatengenezea nani? Itafika sehemu katika hizo nchi, iwe ni China, iwe ni Marekani, iwe ni Urusi, itakuja iwalipukie wenyewe huko huko wenyewe. Watafanya makosa madogo tu, ngoma itakuja iwamalize wenyewe. Kwa hiyo lazima wawe makini sana, sababu mnaunda mengi na kuwa mengi mno. Haya, itakuja kutokea bahati mbaya, una target upige Ukraine, washangaa limetua hapo hapo kwenu.
Kama juzi kuna nani niliyokuwa naisikiliza hii makala yenu na ya Mwakilembe, kuna mlikuwa mnazungumzia kwamba Korea Kaskazini alimpa mabomu milioni 1, makombora milioni 1. Hapo hapo sasa nikaja kuna nini kasikia mnaongelea jambo la kuna nini kwamba Korea Kaskazini ana silaha nyingi kuanzia mwaka 1400. Sasa nikahesabu kuanzia hapo 1000 sijui mpaka sasa hivi ni miaka 80. Wewe una mabomu ya miaka 80, 945 mpaka sasa hivi.
1945. Ndo nchi yenye akiba nyingi ya silaha duniani.
Aha.
Za zamani zile wanazo nyingi sana, ukiachia mbali Marekani.
Sasa mpaka sasa hivi wewe una silaha za miaka 80, ni za kazi gani hizo? Kama unavyosema yatakuja kuwalipukia.
Hizo wanazo wao wenyewe. Unajua wakiendelea hivi tunakoelekea, dunia isipokuwa makini na viongozi wetu wasipokuwa makini, ni kwamba tunaelekea kwenye vita kubwa zaidi. Mimi siiti vita vya tatu, sababu vita vya tatu kwangu vimeshaanza. Kwenye vita kubwa zaidi tunakoelekea, kwa sababu ukiangalia hapo Mashariki ya Kati yenyewe pamewaka moto, na Urusi na China wako upande huu, Marekani yuko upande huu.
Sawa.
Yaani wametoka Ukraine sasa wamehamia pale, ngome imehamia pale kati. Lakini pale kati pamekuwa ni pagumu zaidi. Kwa Santiago Zelensky yupo anapambania kombe na vita vinaendelea nchini Ukraine. Hakuna dalili yote ya mazungumzo. Watu wote wamekuwa wagumu, lakini sio kwamba Umoja wa Ulaya wameacha kumsupport Zelensky, wameendelea kumsupport. Kwa bajeti ambayo imepigwa sasa hivi ni kama Zelensky anapewa kama bilioni 100 na kwa ujumla wake. Hiyo ngoma itaenda mpaka mwaka 2024, 26, 27. Kwa bado kimbembe ni ngulu mbembe na watu wanajipanga, na wazungu hawawezi kukubali kirahisi rahisi kumwachia Urusi hivyo.